Yaani kipimo cha kutaka kujua kama umeme umekatika ndo kama hivi. Watu wanatoka toka nje bila mpangilio.
Baba.
Dad.
Sasa kule shuleni kuna michango. Ehe, sasa walimu wamesema kwamba tuje huku kuambia wazazi kama kuna michango. Yaani kuna mchango wa Ominishunta. Ehe, huo mchango ni shilingi 10,000. Na pia kuna mchango wa kwenda Bagamoyo, huo nao shilingi 10,000. Na pia kuna michango ile ya kwenda kila shule. Ehe, hiyo 30,000. Na pia tunaenda Bagamoyo pia, hiyo pia unatoa shilingi 30,000. Sasa nikasema tuje hapa tuangalie michango, utupe michango na pia tuende pia kuangalia hoteli Majini Menti. Ehe, ndio nikasema ngoja turudi tukarudishwe ili tuje kuchukua michango.
Kwa hiyo ulipopiga mahesabu jumla ni shilingi ngapi?
Jumla yote nafikiri 100,000.
Usijali. Hiyo hela utaipata. Kwa sababu jukumu langu ni kukuhudumia ili upate elimu bora.
Bora.
Na leo shuleni mmejifunza nini?
Na
Shuleni leo mmejifunza kitu gani? Naongea na wewe. Naongea na wewe. Usijifanye unisikii. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Usijifanye unisikii. Naongea na wewe. Mmejifunza nini? Sikiliza mwanangu, nikwambie, kama nilivyokuambia. Jukumu langu mimi kama mzazi ni kuhakikisha kwamba nakuhudumia wewe ili upate elimu bora. Na wewe jukumu lako kwangu ni kuniletea kile unachokipata shuleni. Sawa mwanangu? Sasa hiyo 100,000 sikupi mpaka utakaponijibu swali langu.
sasa sisi tumeambiwa kwamba nipe hiyo hela sasa.
Twende ndani. Hakuna. Twende ndani.
Hela sasa unipe.